Tumeamua kupambania kwa sababu kubwa ambalo lipo, tumeamua turudi katika game ya muziki. Tumemisi nini zaidi au kipi ambacho kilichotusukuma sasa turudi sasa rasmi kwenye game ya muziki?
Kwenye game bwana, kilichotusukuma kwa sababu ni comment nyingi sana kwa mashabiki wana wa karibu, umeona bwana, bwana ndugu yangu bwana, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu.
Mm. Yeah.
Rudi kwenye game, rudi kwenye game. Kama kina CBK, na wasanii wengine wengi yani ambao walikuwa wanashawishi sana kurudi kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona da, kweli bwana, ngoja nifanye kitu bwana, sababu ngoma ishakuwa ngumu hii.
Okay.
Yeah.
Bwana, nadhani nilipata rumors hapa na pale kwamba mzee baada ya kuoa ndo kaamua kukimbia katika game. Hii ni kweli? Mtu tutolee uongo huu ambao ulikuwa unazungumzika hivyo. Baada ya kuoa tu wewe ukaamua kuachana na muziki.
Amna, hilo sio kweli bwana. Hayo ni maneno tu ya watu wanasema basi, ambayo hayana ukweli wowote ndani yake yani.
Okay. Eh, watu wanakuwa wanazungumza tu majungu tu ya watu.
Ay, majungu tu, si unajua tena.
Lakini ni kweli mwanangu, baada ya kuoa, baada ya kuachana na kina Kwiru, mzee baba ukaamua kuingia katika ndoa, ulikuwa pamoja wewe na nani ule mshikaji wako ule Stashagi, nadhani wote mkakimbia katika game ya mziki kabisa, na game mlikuwa mmeikamata vizuri, lakini ukimya mkaja mkakimbia kabisa.
Yeah. Sure. Stashadi. Yeah. Ni kweli.
Don't know shida ilikuwa wapi au nini mlikuwa mmeteleza zaidi mpaka kuamua kuachana na mziki mwanzo.
Ukimya ni kama nilivyokuambia before kuwa tulikuwa tunaangalia maisha.
Mm.
Kwa sababu baada ya kuoa nilikaa katika kama miezi 3 hivi, baada ya hapo nikasafiri.
Mm. Ah,
Ya nikaenda zangu kusini huko kwenda kutafuta mazingira fulani hivi, yani kujenga zaidi yani.
yeah, ndio.
Ya kwa hiyo huko yani huko ni mazingira ambayo yani ni ya chimbo vijijini.
Mm.
Yani huko hakuna studio, huko hakuna media, au sio bwana?
Ndio. Eh,
Ndio maana kuna ile ukimya ulikuwa mwingi sana.
okay.
Na huko unakaa muda wa miezi 3 ndo unakuja juu. Umeona bwana?
Miezi 3.
Ya miezi 4 ndo unakuja juu. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kufanya kitu ambacho chenye kueleweka.
Mm. Okay.
Ya na mimi nakuwa kufanya kitu, napenda kufanya kitu ambacho kinachoeleweka moja kwa moja, yani sipendi kubipu. Hasa muziki.
Mm.
Yani sipendi kubipu.
Okay.
Kubipu, kukata. Yani mimi napenda kupiga na piga kweli yani.
Eh, ndio.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ndio ikopo baada ya kwenda kutafuta life huko ndio mzee ikabidi tu yani tugusigusi maisha yawe magumu sana katika game ya muziki.
Ndio hivyo yani.
Nadhani kadri tunavyozidi kukaa tunakuwa tunasaulika na mashabiki wetu. Hivi unafikiri kama huoni kama tunawadhulumu mashabiki wetu kwa kukaa muda mrefu bila kuweza kuwatafuta?
Of course ni kweli. Ya ni kweli kabisa yani.
Mm.
Ila siku zote bwana, muziki unapotengeneza kazi nzuri na kitu kizuri, basi lazima tu mashabiki watakutafuta.
Ndio.
Ya.
Eh, bwana.
Kwa hiyo kitu ambacho mfanya mimi nijiamini, kwa sababu unajua na kitu kikubwa na nina kazi nzuri ambayo nitakayofanya mpaka mashabiki wenyewe wanasema da, kweli mchizi bwana yupo kwenye game.
Okay.
Ya hivyo yani.
Basi ni jambo zuri sana nadhani mimi leo mashabiki zako ambao wanakufuatilia zaidi kupitia 100.9 Soka FM katika kipindi pendwa la The Button wanakuwa wanakusikiliza Sea Men My Man wamekuja nao iko hivyo, na nadhani kuna ngoma ambayo ungeweza kuachia na sauti ya sumu, mzigo ambao ulikuwa unaitwaje?
Yeah. Haikubeki.
Haikwepeki, na ni mzigo ambao uliproduciwa vizuri sana na master producer kutoka pale KS Media.
Yeah. Yeah.
Nadhani ilikuwa ni kazi, si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana mpaka kuchekiana na Sauti ya Sumu kuweza kutengeneza kitu kikubwa kama hiki. Niliposikia mimi mwenyewe pia nilisurprisika kuweza kuona.
Ndio.
Na ilikuwaje, mlikutana wapi mpaka mkafanya hii kazi?
Ilikuwa baada ya kurudi safari yangu kutana na Sumu mazingira town pale, sababu pale ndio chimbo kwetu pale kwa sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Akamwambia ndugu yangu bwana, na beat hapa bwana.
Yeah.
Na sasa hivi bwana na idea kufanya ngoma mapiano.
Yeah.
Umeona bwana eh? Sasa hebu tafuta idea tufanye kitu basi.
Yeah.
Nikamwambia ah, mwanangu mbona hafla kiasi hicho? Anambia ah, unajua nilikumisi.
Ndio.
Nilikumisi sana, kwa hiyo hebu fanya kitu. Nikamwambia basi poa, hebu andaa chorus basi.
Yeah.
Kweli akaandaa chorus ambayo haikupegi ile. Mimi nikapenda ile chorus, mimi nikavuta nayo chorus. Nikamwambia ah, ndugu yangu kweli tufanye kitu.
Yeah.
Ya ndio hivyo. Tukafanya kitu kile na ikawa kitu kweli yani.
Ndio mkachapa. Eh, kikahiti.
Ikaiti sana yani.
Sio kikahiti, inaiti hadi saa hizi kwa sababu ukichapa tu watu elimu raia tunakwenda.
Yaani mpaka kesho yani. Yaani mpaka kesho ile ngoma inasumbua sana yani. Ndio hivyo.
Ni jambo kubwa sana, mimi nazidi kufurahi bwana. Kama unaifungulia 101.9 Soap FM Radio, sio mwingine, tuko na Sea Men Mameni, ni mshikaji mwana ambaye tuko naye moja kwa moja live hapa kupitia hii redio yetu ambayo inazungumza nayo kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Kikubwa zaidi kwamba tunakuzidi kuwasilisha wewe ni mwana faida sana ambayo tunazidi kuenjoy, zidi kuburudika, kwa sababu Sea Men ni mtu ambaye tunamfahamu sana kutoka TZ Tanzania, nyumbani Zanzibar, anafanya vizuri sana kazi zake, na kikubwa zaidi kwamba yeye waga anapenda ni kuwa mwazi kuhusiana na maisha yake kwa jumla na game nzima kwa jumla. Nadhani aliachana na kina Kwiru kule akaamua kuingia katika America nini, akatoka hapa akaenda zake kusini kutafuta maisha, amerudi tena katika game ya muziki. Anasema kweli jamaa alipokuwa amerudi amekutana na somo mwingine Somo amechapa haikwepeki na ni ngoma bonge moja la piano, nimelimalizana nao muda sio mrefu sana, umeweza kuisikia ndani ya 102.9 FM Radio. Mimi nazidi kufurahi kwa sababu kuona vijana jinsi gani wanashirikiana katika ngoma kali, wanachapa vile ambavyo inakuwa inawezekana, kila kitu inakaa kiko bulbul vile ambavyo ipo. Eh bwana, mimi nafurahi sana bwana, kwa leo umetuletea kitu kipya kabisa ambao tutakuja kujidropia hapa, si ndio?
Yeah.
Bwana, ngoma inaitwaje mzee wangu?
Ah, ngoma inaitwa Disco Dancer.
Disco Dancer. Kwa nini Disco Dancer?
Yeah, Disco Dancer. Ah, kwa kweli ngoma bwana hii story yake ni ndefu kipande fulani, lakini itaongea kwa ufupi kidogo.
Tupe kidogo imradi tujue tunaenda kusikiliza kitu gani.
Eh, kwa ufupi kidogo. Ah, niliporudi kusini nilikuwa na yani nimerudi vitu vingi sana yani, sababu nilikuwa na hasira na muziki.
Ndio.
Umeona bwana eh?
Eh,
Sasa kuna mchizi mmoja anaitwa Depo MC.
ndio.
Umeona eh? Yaani mchizi ni msanii ambaye ana rap.
Eh.
Umeona? Siku hiyo tumekaa maskani hivi, jamaa akawa anaimba imba na rap rap. Unajua msanii wa rap, ana rap rap nini?
Eh. Eh.
Kaambia mbona kama mimi naingia hapo?
Eh.
Kweli mimi nikatia kitu hivi.
Eh.
Kutegea kwamba ah, mwanangu hichi kitu itabidi tukifanye hichi.
Ndio.
Umeona bwana, tukifanye. Nikamwambia sasa wapi?
Eh.
Wapi sasa? Kwa sababu project zangu haisa sasa hivi kidogo iko busy busy kidogo.
Ndio.
Na wewe uko moto kitu tukifanye, kwa tunafanya wapi?
Eh.
Itabidi mvutie wewe sauti ya sumu.
Ndio.
Ah bwana, itabidi studio mwanangu hapo twende kwa Tashi.
Eh.
Kweli kweli. Tukafika kwa Tashi pale, au sio bwana, tukafanya kile kitu.
Mm.
Baada ya hapo sasa Tashi mwenyewe yeye Tashi kama ah bwana mimi ngoja niingie hapo. Na sasa kama mimi naingia hapo yani.
Eh. Ndio.
Bwana ndugu yangu vipi bwana unataka kuingia hapo si yako?
Aha.
Ah wewe bwana ingia hapo. Ndio akaingia na disco dance sasa.
Kwa Disco Dancer lina watu watatu ndani yake.
Eh.
Chapa watu watatu.
Yaani sio poa humo ndani yani.
OMC uko wewe Tashi pamoja na
Eh, Tashi mwenyewe ya mama niseme ni Z-Town.
eh bwana.
Ila sasa ndio man nigga man nigga.
Maniga maniga.
Yeah, man nigga.
Eh bwana.
Yeah yo.
Akana usije kuita man mwanya. Amebadilika.
Wiru.
Kwiru. Baba Kwiru leo amekuja kututembelea TZ Tanzania nyumbani hapo kweli, umeona bwana eh? Kwa hiyo amekuja kuitambulisha ngoma, lakini sijamuona MC. MC kwa
Ah, kweli tulikuwa tuje na MC, tulikuwa tuje na meneja wangu, lakini sasa bahati nzuri bahati mbaya nipo zangu stendi nasubiri gari sababu sisi nasafiri siku hizi.
ndio ndio.
Amepiga simu meneja wangu anaitwa Isaac.
Eh,
Ameniambia kwamba inabidi wewe kule uende kule kwa wakilishi sababu mimi nimefiwa na dadangu.
ndio.
Kwa hiyo kisha asubuhi nataka niingie da kwa ajili ya mazishi.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo ameshindikana Depo, ameshindikana na Isaac.
Eh bwana, wote wameshindikana kuweza kuja.
Eh, wote wameshindikana. Tashi naye nilimwambia amesema kwa yupo Kiwengwa.
Yuko Kiwengwa leo.
Yeah.
Ah, pilika ni nyingi mzee.
Mambo mengi si unajua.
Mzee wa bata yule.
Eh, mzee wa bata yule.
Hakula bata mzee. Hii.
Eh.
Hakula bata mpaka kuku anaona hii.
Kashapatia yule.
Kashapatia.
Eh.
Hivyo hivyo mdogo mdogo tunaishi nao japokuwa sio ndugu zetu. Eh, bwana ni jambo zuri zaidi mwanangu wa faida upo ambao unanisikilizia kupitia 101.9 Soba FM Radio. Wenzetu nikaichapa ile ambayo inatakiwa kuweza kuchapa kweli na wana ambao mpo mnazidi kuweza kufurahi na mimi baba ni baba baba Prince Evani. Time yangu ni kubwa zaidi, tuingie chimbo tuweze kujua kwamba ule mgomo mpya ambao umeweza kudropiwa leo inakuwa jezi mambo inakuwa jezi mishe. Eh bwana, mimi mambo ni yetu yetu kutoka chimbo, tujue nini ambacho tunaweza kuwepo nacho. Nadhani umeweza kumsikia ndugu yetu, sio mwingine, wanamuita Seaman Mamen Zitown, Zitown nini Ztown zio Mamen, anajiita Seaman Mamen Ztown, alafu siku hizi wanakuita nini man man nigga man nigga.
Yeah, Z-Town. Eh, Z-Town. Man nigga, man nigga. Yeah, man nigga.
Ay bwana.
Hey yo.
Alright, sina kwa kuwapeleka wanangu, nadhani nikasikiliza ile chapa chapa itoke maji vizuri. Hii hapo mzee kutoka chimbo ila kwetu mzee.
Kutoka chimbo, kutoka chimbo, kutoka chimbo, kutoka chimbo, kutoka chimbo, kutoka.